Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio bora kabisa, ndani ya studio ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lengo kubwa ni kukuletea maalumati na taratibu zilizokuwa bora kabisa kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na imani hapa ndipo sehemu sahihi kabisa, na mimi na imani ukimwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, mambo yote yatakwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Leo ni siku maalum sana kwa wewe ndugu mtazamaji ambaye tuko pamoja katika muda huu, basi jambo kubwa hasa unatakiwa kulikuwa nalo sasa hivi ni wewe kuwa pamoja katika familia hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kuna jambo kubwa na jambo la maana, na jambo hili kila mmoja huwa anatengeneza katika fikra na mtazamo tofauti tofauti, lakini vile vile tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, yapo maalumati bora kabisa yatakayokufanya wewe kuwa huru kabisa na maisha yako yakawa mazuri sana kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua ni kipi ambacho tunachokuletea siku hii ya leo. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, mazuri yanaendelea, neema juu ya neema, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Jalla jalal. Mashallah. Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapo tumeweka nukta baada ya kusema alhamdulillahi Rabbil alamin. Ukimsikia mtu anasema hivyo, basi ujue siku ya leo kwake Mwenyezi Mungu kashamjalia yale yote ambayo Allah ametujalia sisi wanadamu. Na kwa yeye pia Dr. Sheikh Yusuf Diwan yuko salama kabisa, ana afya iliyokuwa bora, mambo mazuri yanakuja. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona baadhi ya majambo mengi sana ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao yako, na wallahi watu wameshukuru sana.
Naam.
Tena tukiangalia katika hatua ile ambayo ulikuwa umefanya safari maalum ukaenda Kenya.
Sahih. Sahih.
Kenya kule ulifanya jambo kubwa sana, na baada ya jambo lile yule mtu ulomfanyia jambo, mafanikio yalikuja makubwa sana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah. Naam. Subhanahu wa ta'ala.
Na nikapitia baadhi ya komenti nyingi sana katika klipu zangu, nikaona kwamba kumbe jambo lilofanyika kule ni kubwa kwa ukubwa wa aina yake, na mtu yule alifanikiwa vizuri kabisa.
Tayyib. Naam. Naam. Sahih.
Na naam,
Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, ni kwamba siku zote mtu anapoliandaa jambo lake kwa ukubwa, basi nalo pia hufanyika kwa ukubwa vile vile, na likiandaliwa vizuri nalo hufanyika kwa uzuri vile vile, na likiandaliwa kwa umakini pia hufanyika kwa umakini.
naam Sheikh, naam, tayib, vizuri, naam, kwa umakini,
Ndicho kilichotokea kwa ndugu yetu katika ardhi ya Kenya. Alikuwa ni mtu makini sana, ameliandaa jambo lake kwa ukubwa wa namna lilivyo, na kadhalika kwa umakini wake, lakini kadhalika kwa uzuri wake.
naam, naam,
Kwa nasi tukafanya yaliyokuwa safi, Allah ameleta matokeo mazuri sana biidhnillah.
mashallah,
Kwetu sisi tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naamini yule mtu aliyekuwa katika ardhi ya Kenya alilithamini jambo na jambo limemthamini. Naam, ndugu mtazamaji, tuelekee katika kipindi hichi bora kabisa, kipindi ambacho kitakuwa kinakuendea kila siku. Pale ambapo utakapokuwa pamoja na sisi, basi utapata kipindi hichi muda maalum kama huu. Na ndugu Mtazamaji, tukiwa pamoja katika kipindi hichi, kuna kipindi maalum sana amekiandaa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na mimi nikiwa ni kama mtu maalum ambaye napenda nipate kuuliza maswali mawili matatu, na katika kipindi hichi nimeshaandaa maswali mengi sana ambayo naamini wewe ndugu mtazamaji utakuwa unafurahia na utaona kumbe hapa ndipo sehemu sahihi kabisa. Kipo kipindi maalum ambacho kinachoitwa Siri ya Maisha katika Ndoto. Hichi kipindi ni kipindi adhimu sana, mimi naamini utakifurahia ndugu mtazamaji. Na hapa katika Siri ya Maisha katika Ndoto, ni siri gani zilizojificha katika maisha ya mwanadamu katika ndoto? Hapo ndo swala la kujiuliza kwanza. Lakini kabla ya yote, mimi naomba kwanza nimuulize Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwamba wa miambani, Dr.
Yallah.
Sheikh Yusuf Diwan. Mimi hapa naomba nifahamu kidogo, baada ya hapo najua utaingia ndani zaidi na ndugu mtazamaji atakuwa pamoja na wewe tupate maalumati yaliyokuwa bora kabisa.
Sahih.
Hapa mimi nataka kwanza nifahamu mwalimu, dalili ya kutafsiri ndoto kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hii ni sahihi kabisa kisheria?
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam. Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Jalla Jalal sallallahu alayhi wasallam. Tayyib. Illa rahmatan lil alamin. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, swali lako ni zuri sana mashallah.
Naam doktor. Tayyib.
Lakini kabla ya kuingia na kujibu ili swali ambalo umeuliza, kutafsiri ndoto, je, kuna kubalika kisheria katika dini yetu?
Naam.
Hili ndio swali ambalo umeuliza. Lakini kipindi kina anwani inayosema siri ya maisha katika ndoto.
Maisha katika ndoto.
Hebu angalia huu mustalah kwanza, siri ya maisha katika ndoto.
Ndoto.
Maana yake katika ndoto kuna siri iliyobeba maisha yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Kwa mimi nilivyoelewa mustalaha huu una maana hiyo.
Tayyib.
Maana yake ndoto inawezekana ikabeba maisha ya anayeota, au ndoto inawezekana ikabeba maisha ya wale aliyewaotea yule aliyeota, au ndoto inaweza ikabeba siri ya matukio makubwa makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ota.
Sasa swali la msingi, je, kutafsiri ndoto kunakubalika katika taratibu za kisheria katika dini yetu tukufu ya Kiislamu?
Tayyib. Tayyib. Hakika.
Majibu, naam, inakubalika.
Tayyib.
Hayo ndo majibu ambayo ninayoyajibu mimi, na sijasema tu inakubalika kwa maana ikawa ni maneno yangu, bali ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jalla Jalal.
Zipo aya nyingi ndani ya Qur'an zikielezea masala ya ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mimi nitagusa chache kati ya hizo aya nyingi.
Ndoto.
Kwa mfano, ukisoma katika suratu Yusuf kuanzia aya ya 4 mpaka ya 5, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh qala Yusufu li abihi ya abat inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin qala ya bunay la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaidan.
Sajidin. Tayyib. Kaidan.
Tuishie hapo tu, inatosha katika hali za namna hiyo.
Tayyib. Naam. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alikuwa anamsimulia Bwana Mtume Muhammad ma jara ala ahdi sayidina Yusufa, yale ambayo yaliyojiri katika zama za Mtume Yusufu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alayhi wasallam. Yusuf alayhi salatu wassalam. Naam.
Sikiliza siri ya maisha katika ndoto biidhnillah.
Ndoto.
Sikiliza sasa, kumbe hapa kuna siri ya maisha katika ndoto.
Naam. Ndoto.
Sikiliza siri ya maisha katika ndoto. Idh qala Yusufu, kumbuka pale ambapo aliposema Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam liabihi, kumwambia baba yake, yani mzee Yaqubu alayhi salatu wassalam.
Yusuf salatu wassalam. Naam. Baba yake. Naam.
Anamwambia nini? Anasema ya abat, ewe baba yangu wewe. Tena imetumika abat, manake baba yangu kipenzi wewe. Inni raaitu ahada ashara kaukaban, mimi nimeona usingizini mwangu wakati nimelala, nimeona nyota 11.
Moja.
Angalia maneno haya, siri ya maisha katika ndoto biidhnillah.
Ndoto.
Mimi nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona hivyo vyote vikinisujudia mimi, kwa maana vikinipa heshima ya hali ya juu katika hali ya namna hiyo.
Na mwezi. Sajidin. Allahu akbar. Heshima. Tayib.
Angalia maneno haya, alipomsimulia tu baba yake hii ndoto, baba alisema nini? Akamwambia, ya bunai, ewe kijana wangu mpenzi wewe, la taksus ruyaka ala ikhwatik, hii ndoto ulioona katika usingizi usije ukaisimulia kwa ndugu zako.
Tayib.
Angalia kwa nini anampata hadhar asije kuisimulia hii ndoto kwa ndugu zake.
Naam.
Siri ya maisha katika ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Kwa sababu gani? Watakufanyia vitimbwi. Hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliyo wazi, na hasa akiona kuna neema mtu anaweza kuipata, basi huenda akaingiza mambo ya aina kadha katika hali za namna hiyo.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba,
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapo umegusa mahala sahihi kabisa.
Yalla.
Kwa maana kubwa hapa umechotufunza kwa baba yake Yusuf alivyomwambia kwamba usihadisie hiyo ndoto kwa ndugu yako yeyote yule.
Sahih, naam.
Ni kwamba hata kwa mfano mimi hapa ikitokea ndoto yoyote ile, si kwamba inafaa nihadisie tu.
Sahih. Kuna taratibu ambazo tutaziona katika darsa zetu zijazo. Ili mtu ahadithie ndoto, kuna taratibu inatakiwa kwanza azipitie. Unajua, mimi nimekuwa nikiona watu wengi wanatafsiri ndoto, yani unacheka zile tafsiri za, lakini ndio hivyo, watu wapo katika grupu ambalo hawamjui nani anajua na nani hajui, ndio shida iko hapo.
Subhanallah. Ni kweli, hakika hakika.
Lakini katika hali ya namna hii tunaona Nabii Yusuf yeye ameota nyota 11, jua na mwezi vyote vinamsujudia.
Kile vinamsujudia.
Kwa nini baba anamwambia usisimulie hii ndoto yako? Ni kwa sababu hii ndoto ina ishara ambayo Nabii Yaqub ambaye ni baba yake na Nabiyullahi Yusufu tayari alikwishajua ndoto hii ina ishara ya mambo mazuri kabisa katika maisha ya Yusufu alayhi salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam. Naam. Yusuf alayhi salatu wassalam.
Ndio maana kipindi kikaja siri ya maisha katika ndoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Katika ndoto. Tayib.
Kwa nini? Mzee Yaqubu alikuwa na maarifa na ujuzi wa ta'wilul ahadith. Unajua kuna tafsiru arruya, kuna tafsiri ya ndoto na kuna ta'wilu.
Tukisema tawilu ni yale yanayokuja kutokea kwa ishara ya ndoto, na tafsiri ni kutafsiri ndoto yenyewe.
Subhanallah.
Hakuna chochote kinachoweza kutokea katika mazingira kama haya, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa Sayyiduna Yaqubu alayhi salatu wasalam, ambaye ni baba yake na Yusufu alayhi salatu wasalam, alichokitambua, alitambua tawili ya ndoto hii.
Ndoto.
Tawili ya ndoto hii kwa maana nyota 11 ikawa ni ndugu zake na Nabiyullah Yusufu alayhi salatu wasalam, wale 11. Ndiyo maana ya nyota katika hali ya namna hiyo.
Ndiyo. Nyota. Hakika.
Washamsa, na jua. Kwa kanuni, ukilitazama jua katika kanuni za lugha ya Kiarabu, jua ina ishara ya mwanamke. Ndio maana tunasema talaati shamsu, inaingia tau, yani alama tanith, te inaonyesha alama ya mwanamke.
Mwanamke.
Sasa washamsa, na jua, anasema nalo pia nimeliona. Jua ni nini? Kwa kuwa ina alama ya mwanamke kwa mujibu wa taratibu za lugha, maana yake na mama yake na Yusufu naye anampa heshima nani?
Naam.
Yusufu alayhi salatu wasalam.
Yusuf. Allahu akbar.
Walqamara, na mwezi nao. Mwezi kwa taratibu za lugha ya Kiarabu una ishara ya kiume, utasema talaa alqamar au halla alhilalu, umechomoza mwezi katika hali za namna hiyo.
Kume. Mwezi.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo mwezi kwa kuwa una ishara ya kiume, maana yake walqamara na Nabii Yaqub, kwa maana baba yake na Yusufu, wote hawa raaituhum li sajidin.
Baba yake mwenyewe. Sajidin.
Yani kama vile angesema Nabiyullah Yusufu inni raaitu ahada ashara kaukaba, angetoa neno ahada ashara kaukaba, angesema nimemuona kaka yangu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wote 11, lakini na baba na mama nimewaona wote wananipa heshima ya ajabu.
Naam. Allahu akbar.
Lakini ndoto ikaja, kaona nyota, baada ya nyota na jua, baada ya jua na mwezi, vyote vinampa heshima Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam.
Jua, mwezi. Allahu akbar. Yusuf alayhi salatu wassalam. Naam.
Sasa kwa kuwa hii ndoto ina ukaribu sana wa kuwa uelewa wa haraka, baba akaona hii akisimulia italeta shida, ndo akampiga pini mapema, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako, kwa sababu hawa ndugu zako wakijua wewe una kitu cha ziada, inawezekana akakuletea shida katika mazingira kama haya.
Ndoto kwa ndugu yako. Pata shida.
Kwa hiyo sio kila ndoto ni ya kusimulia simulia, lazima utazame unamsimulia nani.
Allahu akbar. Nani?
Tutakuja kuona hapo mbele anayefaa kusimuliwa ndoto ni nani.
Ni nani?
Sio mtu umemuona tu mtandaoni basi na wewe halo, na ndoto nimeota. Kuna taratibu jamani, ni hatari kwa sababu ndoto zina siri katika maisha.
Haiko hivyo. Subhanallah.
Sasa kuna wakati yule unamsimulia ndo hasidi namba moja kwako wewe, ni hatari sana, anaweza kukudhuru akakumalizia mbali, kazi ikawa imekwisha.
Ni kweli kabisa. Anakumaliza. Naam.
Lakini kadhalika tukisalia hapo hapo katika surati Yusuf, ukienda aya 43 anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayani qala ahduhuma inni arani a'siru khamran wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu nabbi'na bita'wilihi wa inna naraka minal muhsinin.
Tayib.
Nabiyullah Yusuf alipokuwa yule Zulekha tayari amemfanyia vituko, kisha baada ya hapo akachukuliwa Nabii Yusuf kapelekwa jela. Wadakhala ma'ahu sijina fatayani, wakaingia jela pamoja na Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam, vijana wawili, wote waliingia jela na Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Wawili. Yusuf alayhi salatu wassalam. Naam.
Qala ahduhuma, baada ya masiku kadhaa akasema mmoja wao, inni arani asiru khamran, nimeota ya kwamba nipo mahala natengeneza mvinyo au pombe katika hali za namna hii, nimeona katika hali ya namna hiyo.
Pombe.
Waqala al-akhar, akasema mwingine, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan taakulu at-tayr minhu, anasema mimi nimeona katika ndoto yangu nimebeba juu ya kichwa changu kuna mkate na huo mkate unaliwa na ndege katika hali za namna hiyo.
Ndege. Allahu akbar.
Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, nabina bitawilihi, tunakuomba tueleze kwa taawili yake, sio tafsiri.
So kutafsiri.
Tueleze kwa taawili, kwa maana tueleze matokeo ya ndoto hizi.
Ndoto.
Inna naraka minal muhsinin, kwa sababu sisi namna tunavyokuona appearance yako inasoma wewe unajua sana katika haya majambo.
Hakika.
Katika hali za namna hii tuambie matokeo ya ndoto hii, sio tafsiri. Tafsiri kila mtu anaweza kutafsiri, lakini matokeo ya ndoto niambie.
Hakika kweli.
Akasema nini? Akaanza kumwambia yule, kwa wewe ambao umeota unakamua mvinyo, wewe utaachiwa masiku machache yajayo, lakini wewe ambaye umeota umebeba yani mkate na juu yake kuna ndege anakula, muda si mrefu wewe utahukumiwa kifo, kwa maana utanyongwa, habari yako itakuwa imeishia hapo.
Allahu akbar. Mkate na ndege. Allahu akbar.
Na kweli baada ya masiku kadhaa ndipo matukio yalitokea hivyo hivyo alivyosema Nabiyullah Yusuf. Hii ni tawili, sio tafsiri, ieleweke vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bila shaka siri ya maisha katika ndoto ni kitu bora na ni kipindi bora sana ambacho ningependa watu wakifuatilie kwa utaratibu.
Wataala, naam.
Tujue mufasiri wa ndoto anatakiwa aweje, anatakiwa awe na sifa gani, taratibu za kabla wewe hujaanza kusimulia ndoto inatakiwa ufanye nini, na je, wakati huyu ambaye anataka kuanza kutafsiria ndoto yako, kabla ya kuanza kuleta tafsiri inatakiwa na yeye aseme nini, lakini ni muda gani muwafaka wa tafsiri za ndoto?
Gani? Nini? Nini? Tayib. Ndoto.
Sio wakati wote mtu anatafsiri tu ndoto, haiko hivyo, ina taratibu zake ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tumeweka nukta na kuamini kwamba kumbe kuna utaratibu mzuri kabisa katika kutengeneza tafsiri na kutengeneza taawili, yaani kutengeneza mambo haya katika maisha ya ndoto mwanadamu. Mambo ni mengi sana, kuna siri imejificha ndani ya maisha ya ndoto mwanadamu. Sasa je, mimi na wewe tunachukua tahadhari ipi na kufanya kitu gani? Maana tumeishia tu kuingia mtaani, jamani, jana nimelala nikaota kitu fulani. Usitafsiri tu. Endapo unapotafsiri yule unamtafsiria, je, ni mwema kwako? Na sasa hivi maadui zetu ni wa karibu yetu, hatuwezi kujua, je, huyu unayemhadisia kumbe ndio mbaya wako kwa hali fulani. Kwa ndugu mtazamaji, kipindi hichi ni maalum sana, siri ya maisha katika ndoto.
Waarabu wana msemo wanasema alhasadu min aljiran waladawatu min alaqarib.
Naam.
Siku zote wanasema hasadi huwa inatokana na mtu aliye jirani yako anayekuona mara kwa mara, lakini kadhalika waladawatu, na uadui, min alaqaribi, huwa unatokea ndani.
Tayib. Naam. Kwa mara. Ndani.
Ndio watu wanakujua vizuri, wanajua majambo yako katika hali za namna hiyo.
Subhanallah.
Kwa hiyo sio kila mtu ni mtu wa kumsimulia tu ndoto, kwa sababu umemwona mtandaoni anasema mimi natafsiri ndoto, ukiota kadha basi wewe una kadha, ukiota yani kuwa na tahadhari sana, kwa sababu ndoto ina siri za maisha yako.
Tayib.
Ndio mambo jinsi yalivyo. Tazama, mtu huyu ni mtu mwema, mtu salih, mtu safi, mtu anafaa, sio unakurupuka tu.
Allahu akbar.
Unaweza kujikuta badala ya kutatua tatizo ukaongeza matatizo maradufu. Ndoto Ni kitu kikubwa mno, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyoweza kuchukulia katika hali za namna hiyo.
Naam, shukran sana ndugu mtazamaji. Mpaka hapo sasa unaona kwamba katika jambo hili lipo jambo kubwa sana, na ndio maana tukasema siri ya maisha katika ndoto. Ndani ya ndoto zako ndo kuna siri ya maisha yako. Sasa wewe usichukue tahadhari, jichukulie tahadhari na kutokuhadisia hadisia mambo yako. Mimi nikushauri kitu kimoja, ili kupata mambo mazuri zaidi ni kuendelea kutufuatilia wakati wote na muda wote katika chaneli hii bora ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na kingine pia, ukipendezwa zaidi unaweza kuchukua namba za Dr. Sheikh Yusuf Diwan hapo chini ya skrini yako na ukatutafuta mara kwa mara ili kupata mwongozo na taratibu zilizokuwa bora kabisa. Yawezekana ukaona kwamba mimi na mambo mengi zaidi nataka nimweleze Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Zipo namna, kuna taawilu na kuna tafsiri utapata katika mwongozo huo kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Mimi nikueleze kwamba mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa episode nyingine inayotufuatia kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kufuatilia episode inayofuata muda na masaa kama haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.